Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye Jicho Letu SADC, ambalo hili ni jarida linalokujuza habari na matukio yaliyojiri kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Kukuletea Jicho Letu SADC hii leo, mimi ni Vumilia Mwasha, nikukaribishe sana tufahamu nini kinaendelea kwa jirani. Moja kwa moja tuanzie nchini Msumbiji, ambapo katika juma hili Rais wa Zambia Hakainde Hichilema amefanya ziara ya siku 3 ya kikazi nchini humo, ambapo miongoni mwa ajenda kubwa katika ziara hiyo ni kuimarisha uhusiano wa kibiashara baina ya mataifa hayo mawili ya ukanda wa SADC. Tuungane na mwandishi wetu kutoka shirika la utangazaji la Msumbiji ambayo inasomwa kwa Kiswahili kutoka studio.
Hii ni mara ya kwanza kwa Rais Hakainde Hichilema kuzuru Msumbiji tangu awe rais wa Zambia mwaka 2021. Rais huyo amefanya ziara hiyo kwa mwaliko wa rais wa Msumbiji Filipe Nyusi, akipokelewa kwa heshima zote za kiserikali mjini Maputo. Viongozi hao wakiwa na wajumbe kutoka nchi hizo mbili wamefanya mazungumzo ambayo yamemalizika kwa kushuhudia kusainiwa kwa hati za kisheria ili kuimarisha ushirikiano wa pande hizo mbili.
As relações entre os nossos dois países assentam em alicerces fortes que decorreram do fato de moçambicanos e zambianos sermos um único povo que convive em harmonia desde o período pré-colonial.
The relations between our two countries are based on strong foundations that stem from the fact that Mozambicans and Zambians are one people who have lived in harmony even before the colonial era. To this day, there is no history of conflict amongst our peoples, even on the borderline.
Até hoje não há registros de conflitos entre os nossos dois povos, mesmo nas fronteiras.
Uhusiano wa Msumbiji na Zambia ni wa kihistoria tangu kipindi cha mapambano ya uhuru, ambapo Zambia iliunga mkono vita vya Msumbiji vya kupigania uhuru na mkataba wa amani uliomaliza vita vya kikoloni ukitiwa saini mjini Lusaka nchini Zambia mwaka 1974.
President articulated very well the alumni that existed. The Zambian people supporting the Mozambicans in many ways to assist, to support, not Mozambique, but to support ourselves, because we're part of Mozambique. Our people are one to liberate Mozambique.
Kando na uhusiano wa kihistoria na kitamaduni, Msumbiji na Zambia zinataka kushirikiana kwenye soko la bidhaa na kuhamasisha zaidi uhusiano wa kibiashara baina ya mataifa hayo.
We want to see more joint investments, joint businesses run by Mozambicans and Zambians. Before we attract investors from US, from China, from Europe, don't misunderstand me. We do need those investments. But charity begins at home. We, the Zambians and Mozambicans, should be investing together.
Ziara ya siku 3 ya Rais Hakainde Hichilema nchini Msumbiji imeambatana na kongamano la kiuchumi litakalojadili fursa za uwekezaji nchini Msumbiji na Zambia.
Na mtazamaji, moja kwa moja tusogee mpaka Namibia, ambapo nchi hiyo inatarajia kuongeza michango yake katika Umoja wa Forodha wa Kusini mwa Afrika, hatua ambayo itaongeza nchi hiyo mapato, na hii inafuatia kuongezwa kwa saa za kazi katika kituo cha mpakani baina ya nchi hiyo pamoja na Botswana. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Blatches Grosses kutoka Namibia Broadcasting Corporation, ambapo habari yake inasomwa kwa lugha ya Kiswahili.
Kuongezwa kwa saa za kazi katika kituo cha mpakani cha Trans Kalahari Mamuno ni miongoni mwa maamuzi 20 yaliyochukuliwa wakati wa mkutano wa kwanza wa tume ya kitaifa ya nchi mbili za Botswana na Namibia uliofanyika mwaka jana. Rais Dr. Hage Geingob wa Namibia na mwenzake Mokgweetsi Masisi wa Botswana waliagiza taasisi za mapato za nchi hizo mbili kuchukua hatua haraka kwa kuongeza muda wa kufanya kazi.
In the past, a situation where trucks will be coming from South Africa or vice versa, or from Botswana. And when the trucks get to the border, because the borders have closed, the trucks will be sleeping there. Then that would then mean that the goods are delayed to reach the consumer. That will, and time is money.
Kuanza kutolewa huduma kwa saa 24 kumetokana na mpaka huo kuwa na shughuli nyingi, ambapo ndani ya saa 24 wastani wa malori ya mizigo 225 hutumia eneo hilo la mpaka. Uamuzi wa baraza la mawaziri mwaka 2009 uliamua kuwa Namibia itafungua vituo vya mpakani na nchi zote walizopakana nazo. NAMRA inasema hadi sasa majadiliano yanaendelea na Angola, Zambia na Afrika Kusini. Kuongezwa kwa muda wa saa za kazi Ni sehemu ya mradi mkubwa zaidi wa kubadilisha kituo cha mpakani cha Trans Kalali Mamuno kuwa kituo cha One Stop Shop utakaozinduliwa mwezi Mei mwaka ujao.
Kutoka Namibia tunasogea tena Zambia, ambapo serikali ya Zambia na Marekani zimesaini hati ya makubaliano juu ya maendeleo na utekelezaji wa vipaumbele vya kimkakati kwenye miradi ya kibiashara nchini Zambia. Akizungumza wakati wa hafla ya kutia saini makubaliano hayo, waziri wa biashara wa Zambia Chipoka Mulenga amesema hati hiyo ya makubaliano ni hatua kubwa inayoonyesha matashi ya nchi zote katika kuendeleza diplomasia ya uchumi na kuimarisha mashirikiano ya kiuchumi kupitia biashara na uwekezaji kati ya mataifa hayo. Tuungane na taarifa ya Ruthi Chainda kutoka Zambia National Broadcasting Corporation, ambapo habari yake inasomwa kwa lugha ya Kiswahili.
Waziri Chipoka Mulenga amesema Marekani inatakiwa kushirikiana na Zambia kwa kutoa teknolojia ili kusaidia nchi hiyo katika uongezaji thamani bidhaa.
To industrialize, we need to give value addition to end minerals and products that we are doing. And that's the more reason why we're asking for American technology, American experts to come and be a part of what we are doing here, to come and invest in Zambia.
Kwa upande wake, naibu waziri msaidizi wa Marekani katika Mashariki ya Kati na Afrika, Camille Richardson, amesema hati hiyo ya makubaliano waliosaini itawezesha ongezeko la uwekezaji na biashara baina ya nchi hizo mbili.
I am delighted to see these priorities outlined in the document, and we look forward to working with the Ministry of Commerce, Trade and Industry, as well as private partners, to develop and implement a robust action plan as a follow-up to that MO, to this document.
Balozi wa Marekani nchini Zambia Michael Gonzalez ameipa kongole Zambia kwa kuchukua hatua madhubuti kutekeleza sera zitakazowezesha ukuaji wa uchumi.
Moja kwa moja tuelekee Mauritius, ambapo nchi hiyo imeorodheshwa katika nafasi ya 6 miongoni mwa nchi tajiri zaidi barani Afrika kwa mujibu wa ripoti ya utajiri wa Afrika iliyochapishwa mwaka huu na taasisi ya Henley and Partners kwa kushirikiana na New World Health. Idadi ya mamilionea nchini humo imefikia 4,900 ikilinganishwa na 3,000 katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Tupate taarifa zaidi kutoka Mauritius ambayo inasomwa hapa studio.
Ikitajwa kama simulizi kubwa ya mafanikio kwa bara la Afrika kwenye ripoti hiyo, Mauritius inatarajiwa kushuhudia ukuaji thabiti wa asilimia 75 ya idadi ya raia wake watakaokuwa mamilionea kwa zaidi ya mwongo mmoja ujao. Taasisi ya Henley Partners nchini Uingereza kwa shirika ya pamoja na New World Health vimetoa ripoti yake juu ya utajiri binafsi Afrika kwa mwaka 2023. Kwenye orodha ya nchi 10 zenye ustawi zaidi barani Afrika, Mauritius ni ya sita nyuma ya miamba mingine mitano yenye ukwasi wa soko ambayo ni Afrika Kusini, Misri, Nigeria, Kenya na Morocco. Mauritius imeelezwa kwenye ripoti hiyo kama simulizi kubwa yenye mafanikio, ikiwa na idadi kubwa ya ukuaji wa haraka wa mamilionea kwa kipindi cha zaidi ya mwongo mmoja, ikiwa ni nyumbani kwao mamilionea 4900 wenye kumiliki zaidi ya dola milioni 1 kila moja na vitega uchumi vingine 10 vinavyofikia zaidi ya dola milioni 100. Kwa mujibu wa ripoti hii ya 2023, Mauritius imeongeza wigo na kuwa na ukwasi mkubwa Afrika kwa watu wake, ikijiandikishia dola 37,500. Inaelezwa pia kwamba Mauritius bado inasimama kileleni kama ukingo wa watu wenye pesa nyingi, vyote vikiwezeshwa na ruzuku mpya ya serikali kwa uwekezaji wa kigeni. Yote hayo yanahusishwa na uwepo wa hati ya kusafiria yenye uwezo mkubwa, yani premium visa, vibali vya ukazi, uwezekano wa kupata miliki ardhi na kodi rafiki, miongoni mwa mambo mengine. Kiwango cha usalama wa Mauritius kimekuwa kikipigiwa chapuo, vyote hivyo vikiwa chini ya uthabiti wa kisiasa, kijamii na kiuchumi, pia taifa hilo likitumika kama lango la kijiografia lililo kati ya bara Europa na Asia. Hata hivyo, katika maoteo, Mauritius inatarajiwa kuwa na ukuaji wa kiwango cha matajiri binafsi kwa asilimia 75 kwa muongo mmoja ujao kufikia mwaka 2032, hivyo kuifanya nchi hiyo kuwa ya nne duniani kwa ukuaji wa haraka wa mamilionea baada ya Vietnam, India na New Zealand. Hadi kufikia mwaka 2032, idadi ya mamilionea inakadiriwa kuzidi 8500. Ukuaji huo unatajwa kupeleka changamoto katika siku za usoni kwa nchi za Afrika Kusini, Misri, Nigeria, Kenya na Morocco ambazo kwa pamoja zinatengeneza asilimia 56 ya watu wenye utajiri mkubwa Afrika na zikiwa na zaidi ya asilimia 90 Ya mabilionea kote barani Afrika.
Mtazamaji wa TBC1, kama ndio unaungana nasi, hili ni Jicho Letu SADC. Tunaendelea kuangazia matukio pamoja na habari zilizojiri kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Na kabla hatujaendelea kuziangazia zaidi, hebu tuangazie viwango vya kubadilisha fedha za kigeni, ambapo hapa tunaangalia dola ya Marekani dhidi ya fedha ya nchi mwanachama. Na mtazamaji, baada ya kuangazia viwango hivyo, tuendelee kuyatazama yaliyojiri katika juma hili kwa nchi wanachama wa SADC. Moja kwa moja tuelekee Zimbabwe, ambapo serikali ya nchi hiyo imezindua mpango kazi wa pili wa taifa wa kukabiliana na usafirishaji haramu wa binadamu, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa taifa katika mapambano dhidi ya biashara hiyo haramu. Tuungane na taarifa ya John Muhandara kutoka Zimbabwe Broadcasting Corporation ambayo inasomwa studio.
Matembezi haya kutoka Compensation House kuelekea kituo cha mikutano cha kimataifa cha Harare yamekuwa sehemu ya shughuli zilizopamba uzinduzi wa mpango kazi wa kitaifa wa kukabiliana na usafirishaji haramu wa binadamu unaotekelezwa kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2028. Mpango huo umezinduliwa na makamu wa rais wa Zimbabwe, Jenerali mstaafu Dr. Constantino Chiwenga, ambaye pia ni waziri wa afya na uangalizi wa watoto. Mpango kazi wa taifa umesimamishwa kwenye nguzo kuu nne za kuzuia, kung'amua, kuchunguza na kuendesha kesi na kuratibu kwa njia ya ubia katika mapambano dhidi ya biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu.
Trafficking in persons is a real and present danger. Hence, we need clear and robust institutional arrangements to deal with this scourge as part of the regional and global family. Our Trafficking in Persons National Plan of Action was therefore crafted to guide on how we tackle this challenge. Our vision is that by 2030, as the country attains the upper middle income status and improved quality of life with better jobs as well as increased incomes, our country will not be an attractive source and haven for perpetrators of human traffickers.
Dr. Chiwenga amesema uzinduzi wa mpango huo unakuja wakati ambao serikali imerejesha waathirika wa usafirishaji haramu wa binadamu kutoka nchi kama Kuwait, Oman na Mashariki ya Kati. Zimbabwe imeridhia mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya uhalifu wa kupangwa unaovuka mipaka wa mwaka 2013 na imesaini itifaki ya Palermo inayonuia kuzuia, kuondosha na kuadhibu wanaojihusisha na usafirishaji haramu wa watu, hususan wanawake na watoto.
Tuangazie kwenye masuala mazima ya haki, ambapo rais wa Zambia Hakainde Hichilema amemtaka jaji mkuu wa nchi hiyo kuhakikisha haki inatolewa kwa wakati kutokana na uwepo wa ucheleweshwaji wa kesi mahakamani. Rais Hichilema ameyasema hayo Ikulu mjini Lusaka alipokuwa anawaapisha majaji wa mahakama kuu pamoja na mabalozi wateule walioteuliwa nchini humo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wa Zambia Broadcasting Corporation ambayo inasomwa studio.
Rais wa Zambia Hakainde Hichilema ameeleza kuwa tatizo la kesi kuchukua muda mrefu tafsiri yake ni ucheleweshwaji wa haki, jambo ambalo linaleta hofu. Amesema kuwa ni vyema vyombo vyote vya kutoa haki nchini humo kushirikiana na kuhakikisha haki inatendeka na kutimiza matarajio ya wananchi.
One president comes, cleans the economy, economy starts growing. That president leaves, another one comes and does the opposite. Parliament and the justice side ministry, can we Draft laws that will make it difficult for people who come into office only to destroy our country. Make it difficult. Let's institutionalize these things.
Wakati huo huo, Rais Hichilema amewataka mabalozi walioapishwa kuhakikisha wanakuwa mfano katika utendaji wao kwa manufaa ya taifa. Amebainisha kuwa macho yote yameelekezwa kwa mabalozi kuhakikisha kuwa wanaleta matokeo kwa taifa hilo kwa kutekeleza ipasavyo diplomasia ya uchumi. Ameongeza kuwa wanatakiwa kutafuta na kuwavutia wawekezaji nchini Zambia na kwa manufaa ya wananchi.
19 judges is to answer the issue of the files a judge is working on at a particular point in time. So you can discharge your duties to the citizens diligently. Speed doesn't mean you give away diligence. No.
Tukisalia kwenye masuala hayo hayo ya haki na mambo ya mahakama, tuelekee sasa Lesotho, ambapo nchini humo majaji pamoja na wanasheria wamesema kuwa marekebisho ya katiba yanahitajika nchini humo ili aweze kuendana na wakati, hasa kwenye swala la uongozi. Wataalamu hao wa sheria wameyasema hayo katika maadhimisho ya miaka 30 ya mahakama pamoja na chuo kikuu cha Lesotho. Tupate taarifa zaidi kutoka Lesotho Television ambayo inasomwa studio.
Makamu mkuu wa chuo kikuu cha Lesotho amewashukuru majaji na wanasheria kwa kushiriki kwenye kuimarisha katiba ya nchi hiyo, ambapo amesema kuwa marekebisho ya katiba mara kwa mara ni muhimu ili kuendana na mabadiliko ya wakati.
The impact of the judiciary and the compliance of all persons with a reformed constitution will accelerate the socio-economic advancement of this nation.
Kwa upande wao, magwiji wa sheria nchini humo wamesema marekebisho ya katiba katika kipindi hiki ni muhimu ili kuwezesha mfalme wa nchi hiyo kuendesha serikali kidemokrasia na kuondokana na sheria kandamizi kwa wananchi.
Hobane le molao wa 1966.
It's fair to revisit the constitution of this country. Let me remind you that the first constitution of 1966 was an order by pursuance of the British. We need to clean it to become democratic.
Pia katika maadhimisho hayo kuliainishwa maeneo ambayo ni muhimu katika katiba yao ambayo yana uhitaji wa kufanyiwa marekebisho.
I will look at what constitutional democracy is, and then I'll look at the opportunities that have been grabbed in our constitution to enhance constitutional democracy. But I'll also look at those opportunities which I believe our judiciary has missed.
Nchi hiyo inatumia katiba yao ambayo ilianza kutumiwa Aprili 2 mwaka 1993.
Na mtazamaji, tusalie huko huko Lesotho ambapo serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia imezindua mradi utakaowezesha ushindani na ujumuishi wa kifedha kwa lengo la kuboresha mazingira ya biashara na kuwawezesha vijana wajasiriamali nchini humo. Tupate taarifa zaidi ya Mabele Masasa kutoka Lesotho Television ambayo inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Meneja mradi wa ushindani na ujumuishaji wa kifedha Chaba Mokuku alisema mradi huu unalenga kuendeleza sekta binafsi kwa kushirikiana na taasisi za kifedha ili kuhakikisha kuwa kunakuwa na fedha za kuhimili mtikisiko ukitokea.
It will therefore be crucial for us to develop a registry of all businesses, including the informal sector, to ensure that we formalize all businesses in line with the new business licensing and registration law.
Waziri wa Biashara na Viwanda nchini humo Mokhethi Shelile amebainisha kuwa mradi huo tayari umesaidia utalii na ujasiriamali wa kidijitali, huku waziri wa fedha alieleza kuwa serikali itaunga mkono mradi huo kwani utasaidia katika kutengeneza nafasi za ajira.
Further diversify the economy and to create jobs through commercial horticulture, the project successfully, as the last speaker has highlighted, facilitated establishment of 3 pilot commercial deciduous fruit farms.
I would like for us to sit down, come up with a package, a consolidated package.
NUL is particularly most excited about the envisioned project support to our postgraduate students in the practical and scientific aspects of pomology and our potential role as scientific host Of this unprecedented.
Katika uzinduzi huo, Chuo Kikuu cha Lesotho kilitia saini mkataba wa maelewano na Wizara ya Biashara na Viwanda ili kusaidia kwenye uvumbuzi.
Na tuhitimishe huko Namibia, ambapo Namibia kwa kushirikiana na kituo cha African Caribbean Cancer Consortium wamezindua mradi wa utafiti wa saratani ya matiti na tezi dume kwa lengo la kukuza afya na utambuzi wa mapema na pia kutambua sababu zinazochangia saratani ya matiti na tezi dume. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu wa Namibia Broadcasting Corporation ambayo inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Mradi huo utafanywa katika nchi mbalimbali kupitia sekta binafsi na za umma ili kuhimiza jamii yenye afya. Utafiti huo utachunguza njia bora za kuzuia, kukusanya taarifa, kugundua na kutibu saratani ya matiti na tezi dume.
According to the Namibian Cancer Registry, breast cancer is the most common cancer among women, accounting for nearly 20% of all cancers in females, while prostate cancer is the most common cancer among men, with an incidence rate of 24.4 persons per 100,000 population.
Pia unatarajiwa kujenga uwezo, kubadilishana ujuzi na mafunzo kwa nchi zilizoshiriki katika mradi huo. Waziri wa Afya na Huduma za Jamii Dr. Kalumbi Shangula amesema mradi huo ni sehemu ya jitihada za kupunguza athari za saratani ya matiti na tezi dume kwa jamii. Shangula anasema ushirikiano huo ni kati ya taasisi mashuhuri za kitaaluma na utafiti kama vile Chase Cancer Center Philadelphia, Comprehensive Cancer Center Miami, taasisi ya utafiti wa matibabu ya Kenya na washirika wa AC3 na kampuni kubwa ya dawa ulimwenguni ya Pfizer. Mkurugenzi mtendaji wa Wizara ya Afya na Huduma za Jamii Ben Nangombe amesema mradi huo unalenga kuboresha afya nchini humo ili kupambana na ugonjwa huo usioambukiza.
Naam, mtazamaji wa TBC1, na habari hizo zinatuhitimishia jarida letu la Jicho Letu SADC kwa siku ya leo, ambapo tunaangazia habari pamoja na matukio yaliyojiri katika nchi 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Kwa niaba ya mtozi wa Jicho Letu SADC Esero Mafuru, mimi ni Vumilia Mwasha. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika.